That was annoying.
Yeah, that was annoying. Naichukulia annoying kwenye kula kuniambia nafanya nini.
Okay, akati unaona kabisa nakula. Okay, 6
Yeah.
Yeah.
Too Good mwenyewe. Ah, mimi kwanza nataka uniambie kwa nini ukawa 6 Too Good.
Kama mmeangalia documentary, nitakuwa brief kule, nimeelezea zaidi kuhusu
Hawaoni hawa. Sisi ndo tuna advantage ya kuona.
ndo natoa brief hapa.
Okay.
6 kwangu mimi ni namba yangu ya jackpot. Yani if I want to hit the jackpot, 6 is my go-to number.
Okay. You have to include 6. Okay.
Yeah.
Yani hiyo sijui ina conspiracy gani hapo, lakini ni namba ambayo nilitokea kuwa na mapenzi nayo, na najua kuna watu wanasema mbona kama Illuminati, Masonic fulani.
Okay. Ah, na sio kila namba ya watu bwana.
Exactly. Kwa hiyo ni namba ambayo nilikuwa naikubali.
Okay.
Niliona tu siwezi nikaiandika 6 ambayo kila mtu like 6 labda SIX au sijui. Kwa hiyo nitaka niiweke namna fulani hivi ambayo mtu ajiulize natamkaje au like what is this, unajua?
Inabidi iwe 6 I X ya Kinyamwezi. Okay. Hiyo ndo maana ya kuwa timu ya I.
Exactly. Kwa hiyo
Yeah.
Okay.
nikaiandika kama 6 I X, lakini inasomeka 6.
I X and then T K. Yeah.
Sawa, japokuwa kuna wengine wanasema 69, na sio 69, ile ni 6.
Kwa sababu at the end of the day it's like 6 9 too good.
Hey, yeah, it's 6. Hey, no, yeah, it's 6.
Okay.
It's just 6. Na kuhusu too good, I'm very good in so many things.
Okay.
Yeah.
Simply as that. Nilijikuta as growing na najifunza vitu vingi na nimefanya vitu vingi na nikaona mbona kila ninachokifanya nakuwa hivyo, unajua?
All right. It's perfect. All right.
Unaweza akakuchora
Kwa hiyo nikaona itakuwa ni AK yangu, nitakuwa naitwa too good.
Okay, you're too good in many things.
Yeah, simple as that.
All right.
basketball,
Yeah.
Okay. Can we?
kuchora.
Okay. Okay.
You still do that, right?
Anachora pia.
I do a lot of things. I do a lot of things.
Ah. I don't want to know more. Now I know why. It's too good. Anyways, natamani pia kujua.
Yeah.
I mean, let's talk about your verse.
Yeah, my verse. My verse, actually niliongelea kwanza wana fulani mieyusho. Najua.
Upendi kununulia wanao wewe vitu.
Hapana, unajua mimi nataka mtu awe direct, au sio?
Okay.
Huwezi ukaja kuniambia bana, nakuja chika 6 naomba bana, naomba 10,000 na kurudishia saa 10, yani
Straight up.
Okay.
ikifika saa 10 hapa na kurudishia, unajua?
Isharudi.
Alafu inafika saa 10 upatikani. Unajua, you
Oh.
Pita hivi.
rather tell me, oh, naomba 10,000 nikipata nitakupa au
Sikurudishi.
Au
Sikurudishi.
nisipopata fresh au nisaidie.
sina.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo ni mishe fulani ambayo ishawahi kunitokea obviously. Kwa hiyo ni kitu ambacho maana yake inakuwa nini sasa?
You don't like.
Hebu useme tu, au sio?
Kwani usiwe direct? Okay. Sema usaidiwe.
Yeah, exactly. Na unakuta mwana mwingine unajua anaongea sana.
Okay.
Mimi labda hivi, unajua labda sijui jana ilikuwaje, tumeenda sehemu fulani, nimefanya hivi, hapo unakuta sio kweli.
Okay. Ushaikuwa na mwana akakutambia namna ambavyo wanamuonga demu wake alafu bado akakukopa hela?
Big time, big time. Kuna mtu anakwambia mimi bro, labda nimeagiza viatu China, nimeagiza nini, alafu baadaye hivi ama hata buku mbili basi tupate chakula au shit. Unajua sasa ambia bro, siuze viatu ukanunue chakula.
Uza viatu kana chakula like.
Exactly. Kwa hiyo miawisho ipo mingi mtaani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nataka nije kwa mwanangu sasa, T-Boy.
Yeah.
Mwanangu. Jina letu hili. Ilikuwaje ikawa T-Boy? Ni kifupi cha jina lako?
Yeah, exactly. I mean, short ni hivyo tu.
Kutaka kusumbua kichwa.
T-boy, yeah, big time, yeah.
Vitu simple kama hizo.
Japokuwa nakumbuka nilipokuwa secondary school, watu walikuwa kwa vile naitwa Tony, unajua T-boy, T ni Tony, unajua kwa kuna ile Tony Montana, unajua. Kwa watu walikuwa wananiita Montana, Montana, lakini yeah, T-boy, unajua kuna mtu anaitwa Tony Montana, kwa famous kipindi hicho nasoma, mimi nasoma Mwanza.
All right.
Kwa hiyo kuna mtu Tony Montana, Montana, yeah.
Okay.
Kwa lakini T-boy ni kifupi tu cha jina langu, naitwa T-boy, naitwa Tony, kwa hiyo ikawa T-boy.
So ulikuwa unafanya muziki since upo school?
Yeah, hapo nakumbuka hiyo nimeanza kama form 3 nafikiri na washikaji zangu, kwa sababu sisi tumesoma boys school, unajua.
Okay.
Boys school yani ni vibe all the time. Kwa hiyo tulikuwa
Unyama tu muda wote.
zile talents nini unajua.
Okay.
Yeah, mpaka nimekuja kumaliza, nime advance, nimekutana na watu tofauti tofauti. Nafikiri ndo hapo nilipokutana na Granny na Six at the same time.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah, mpaka nimefika chuo ndo movements zikaanza mpaka hapa tulipofika.
Kabla sijaja kwenye wazazi na muziki na elimu ambao uko nayo alafu kaja kwenye muziki, mimi nataka uniambie kwanza. Talented kids ama talented students siku zote ni maadui wa walimu.
Ni either wakuchukie sana au at least wakupende. Like waga hawakubaliki, hawaamini katika talent wakiwa shuleni.
Yeah.
It will always get you trouble. Like lazima uwe tu kwenye tatizo kutokana na talent yako.
Yeah.
Unakumbuka kitu chochote ambacho talent yako ishai kukufanya ukapitia kwa sababu you're just a rapper?
Okay, kwa shule. Mimi kwanza nimesoma seminar school, unajua.
Oh.
Kwa hiyo nakumbuka hizi talents za shule.
Muziki ni dhambi.
Kama na wanangu pale tuna perform. Sasa unajua kipindi hicho tunakariri verse za watu, unajua. Kwa hiyo kuna kukariri verse za watu, kwa hiyo kuna wengine wanakuta wana perform tusi, unajua. Na sisi tunaishi nalo hivyo hivyo, si unajua watu na watu wana vibe kwa tukariri, tunaenda tuna perform.
Ajui.
Baada ya pale father akatuita pembeni, akatuambia pigeni magoti hapo na wakuta hapo.
Oh my God.
Yaani ile nawakuta ilikuwa saa 12. Ile nawakuta. Kuja kukumbuka mpaka akaja mwalimu wa discipline ndio akampigia simu. Yaani hiyo ninazungumza ilikuwa saa 6 usiku.
Oh my
Piga magoti hapo mnaita mvua.
God.
Kwa hiyo yeah, lakini baadaye tukaja tukawa tunafanya ile clean, unajua tunafanya clean mpaka yeah. Yaani kuna wanangu wengi ambao wananikumbukaga hiyo tukio mpaka leo.
Okay. Ndugu yangu 10K, ni nini kilikukutaga shule?
Yeah.
Mimi pia tunasema sema just like my brother hapa.
Ah, kwa hiyo nyie ndio mliperform matusi.
Lakini ya Kiislamu.
Ah, amkuwa shule moja.
No.
Ana.
Hatukuwa shule moja.
Okay.
Shule yangu mimi nilikuwa nasoma shule moja inaitwa Algebra, I think.
Okay.
Ndio Kigamboni. I say kuna darasa moja la Qurani ndo wana martial arts, wana makarate, wanafanya mambo yao, wacheza like games na nini, ndo wanaopenda movie wanazungumzia stories zao chimbo yani.
Okay.
Sasa tulikamatwa na mashehe mle. Bwana, tulikuwa tunaimba afu kuna mwanangu mmoja wakati tunaimba alikuwa anaandika daftari langu la Qurani, alikuwa anaandika Qurani.
Mnaimba nyinyi.
Oh, ay, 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 ay.
Mlisulubiwa.
Kusulubiwa shehe yetu kunashikwa na wacheza karate miguu na mikono. Chezea.
Oh, wow.
Nilisema siimbi tena.
And here you are.
Look at me now.
Okay, bwana T-Boy, hatukuzungumzie kuhusu verse yako bwana.
Yeah. Mi verse yangu Short and Clear ni series tu ya matukio. Unajua maana yake nini? Mshaona mawe afu unasafa, ndo nilivyoulizwa kipindi naanza kusaka. Unajua kuna ile mtu akikuona tu umependeza, kwa kishua, unajua zile.
Ah, mzee.
Unaweza kama amekuona tu hivyo umepoa, akahisi wewe mtu fulani wa kishua, unajua. Yaani wewe unanijaji vipi maisha yangu wakati hujui mimi nilipotoka, unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni series tu fulani ya matukio, nimejaribu kuongea vitu ambavyo vingi vimenitokea na vingi pia vinatokea, unajua. Yeah, kwa hiyo Short and Clear.
Okay, so mimi natamani mniambie ndugu zangu, wazazi siku zote sio watu ambao they love music. They don't, of course. It's hard kukuta mzazi ambaye anakusupport like 100%, go and do music, go and ingia kwenye hiyo industry.
For real. Ah.
So mnaweza mkatuambia like individually, how did you make it kufanya mzazi aamini kwamba yo, music is a real deal, I can just do it, hata kama nimesoma, hata kama I've been to schools, hata kama nimemaliza chuo, I can just do music and be rich.
Okay, ukiangalia parents wako aina tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Kuna wazazi ambao they are supportive.
Yeah, that's true.
Shout out to Mama Granny.
Yeah, supportive.
Mama Granny is very supportive, lakini hata ambao hawapo supportive, sio kwamba hawapo supportive.
Okay.
Yeah, 100%.
Nahisi it's just kuwa territorial na kuwa protective to your own, sababu hamna mzazi ambaye anataka amuone mwanaye anaishia pasipoeleweka.
Yeah, pretty much. Yeah, sure.
Sawa, kwa hiyo I understood. Mara kwanza nilikuwa naona kwamba mbona kama vitu hivi si vidogo tu vya kuelewa, lakini as you grow up, unajua unakuja kuelewa kwamba at the end of the day what they want is you to make sawa.
Yeah. You get to see. Yeah.
Ndio maana watu insist twende shule, unajua, kwa sababu it's not guaranteed, lakini ndio njia ambayo ina high chances za kunini
Yeah. They can make it in
Yeah.
kufanikiwa.
life. Yeah.
Sawa. Kwa wazazi ndio kumwaminisha sio rahisi, sawa, mpaka aone kweli hii kitu ime nini inatokea, like it's really
So, yeah, for real.
Yeah, sure.
happening. Sawa. Kwa hiyo sijui mzazi anaweza kwambia fresh, akakupa blessings nenda, lakini bado ndani anakuwa anaona kweli
Anakuwa na kinyonge.
Itakuwaje? Yeah.
kweli.
Na pia
Wow, yeah.
Oh, yeah,
pretty much nahisi kwa sababu kwa mfano nikichukua wazazi wangu mimi ni watu ambao nikiangalia na wadogo zangu wana picha yao kuhusu sisi kichwani. Kwa
Exactly.
Yeah, sure.
hiyo they shape you. Unajua sana kushape shape fulani, alafu unakuja kwa MC yeah.
Okay.
Inakuwa tricky.
Oh yeah, sana sana ni misingi tu, lakini kikubwa ni love.
Okay.
Yeah, kabisa brother.
Yani let me put it that way, ni upendo.
Muziki una vitu vingi.
Kutaka usiishie sehemu fulani, kwa sababu unajua kuna notions za watu kwamba kama ni mwanamuziki basi atakuwa anafanya hiki, atakuwa anafanya hiki,
Tabia hii ya kwake
Atakuwa mlevi.
na hamna mtu ambaye anataka kunini mwanaye aishie huko.
kabisa.
Yeah, kali.
Okay, that's
Lakini it's different, it's different kwa sababu kama you respect your parents pia hauwezi ukawa unafanya vitu ambavyo inakuwa ni
Totally.
navieleweka.
jau.
Yes.
That's true. Okay, J-boy.
Okay, mimi kwa situation yangu ni kwamba sisemi mbali na anavyosema sex, lakini ni issue tu ya kutoa taarifa. Unajua mtu mwanzoni unapomwambia kwamba labda mzee, mimi nataka kufanya kitu fulani fulani fulani, lazima kwanza ashtuke akuangalie, unajua. Na mimi remember wakati nawaelezea kwamba kitu moja mbili tatu na hapo hatujakaa hatujafanya chochote, unajua anakuwa ana doubt kwamba hivi kweli kuna mtu hapa akiangalia, kuna nakumbuka mzee aliniambia, oh, ushaona kwenye ukoo kuna nani amefanikiwa kwenye hilo swala, unajua.
Yeah, brother.
Kwa hiyo anakuwa ni amini, unajua ni hofu, unajua lazima, kwa sababu ni mzazi, unajua yule lazima awe na kuhofia wewe mwanae, afu pia ukitegemea mfano kama mimi mzee wangu nimeenda nimekuwa straight sana kwenye shughuli zangu za shule.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kufikia namwambia hivi, yeye mwenyewe alikuja kushangaa kwanza, kweli unataka kufanya kitu kama hicho, unajua.
Okay.
Lakini at the end of the day yeye mwenyewe tu alisema siwezi pia nikakushauri ufanye kitu ambacho at the end of the day kikifeli, alafu wewe ukaanza kusema nilikwambia mzee kwamba yeye, unajua. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa tu ni kufuata tu ile kuwa na discipline, unajua, kuwaheshimu wazazi na kuwa tu na ile kwamba wazazi wanajua wanafanya hichi kitu, kwa hiyo okay, ngoja niwe ni keep it clean, unajua.
Okay.
Yeah.
That's great. So 10K ushatupa mkasa wako kwamba wazazi walikuwa wamesha kushape shape fulani.
Six amenigusa ikabidi niongee.
Grant, wewe vipi upande wako alikuwaje?
Mimi toka nasoma nishawahi nakumbuka nilikuwa primary, mzazi wangu aliwahi kuiba shule kuta nimeandika verse katikati ya daftari la hesabu.
Lakini ukuona hata daftari la Kiswahili.
Ndio hapo nilipofeli. So alikuwa anajua, maana mimi nimekuwa na mamangu, babangu alifariki nikiwa mdogo.
Ah.
Kwa nimekuwa kwa bibi, kwa mama. Unajua mtoto kwa bibi anadeka sana.
Yeah.
Yeah.
So hivyo. Kipindi chote hicho alikuwa anajua napenda muziki, ila hawakuwahi ku picture kwamba actually nitakuja kuwa nafanya muziki.
Okay.
Nimefika chuo, nimemaliza. Walikuwa wanaona, yani sio kama walikuwa wanaona, lakini nilikuwa najitahidi sana nifanye vizuri sana chuo ili hata kama wakiona nafanya kitu kingine tofauti na shule wasione kwamba yani ina maana unazingua huko alafu una focus kwenye huko.
Wasiongee. Una focus kwenye muziki.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi ni play part yangu vizuri ili niweze kuwafanya wao wawe proud na kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Na mwisho wa siku ikawa hivyo kweli hadi sasa hivi.
Okay. Basi. Okay, basi sawa. Lakini pia at least 10K alikuwa kashatuambia kwamba alivyochapwaga ile ndo alisemaga yeye muziki anauacha. Hapo ndo alikataa tamaa kuhusu muziki. Yeah, natamani pia kusikia kuhusu kutoka kwa ninyi watatu ni incidents gani ambayo ishawahi kutokea ikakufanya ukaona like maybe music is not my thing.
Okay.
Na kama vile unakuta kwa sababu wote tumeanza kufanya as solo artists, unajua kuna changamoto za kwanza uanze kuhangaikia urekodi. Unajua hiyo. Umerekodi uhangaikie kushoot. Kwa sababu obvious uko underground, wewe unaweza ukajulikana ukawaaminisha watu ni kwamba visuals zinamata sana.
Ukajulikana ni kushoot. Yeah.
Haya, uhangaikie hiyo. Alafu ukiangalia kwa mfano mimi sio wa Dar, mimi nilikuwa nimetoka kipindi hicho Dodoma, ndio nimekuja huko, ndio najua huku ndo tobo langu lipo.
Okay.
So uhangaikie hicho, haya, umepata hivyo vitu vyote vile una video, unaitoaje ngoma yako?
Hapo sasa.
Bana.
Itafikiaje vipi watu? Ndio utaipost, utaweka YouTube nini, lakini kuna zile promotion ya uhangaikie labda media tours hizo zote, yani uhangaike distribution, maana kuna distribution kwa sababu sisi tumekuwa katika kipindi ambacho tunakuwa exposed na vitu vingi.
Distribution. Ah, I said, yeah. Ngumu sana.
Kwa hiyo unakuta mtu unafuatilia vitu vingi, unakumbuka kwamba kuna yes, sijapeleka kwenye digital platforms, na huko ukitaka ifike fresh ni lazima ulipie mkwanja.
Sijapeleka kwenye digital platforms.
Kwa hiyo unakaa unaanza kutafakari, oya maana hii naweza nikasanda, au mwisho wa siku unaishia tu kufanya kwa sababu unapenda mziki, unafanya tu hivyo, ila kuifanya yani ile kwamba ndio uwe mchakato wako kwamba ile yeah, ilikuwa.
Yeah. For life ilikuwa ni ngumu.
Sure.
Hey, Okay.
Yeah.
T-Boy, vipi wewe? Hujawahi kuwaza kuacha muziki?
Mimi okay, mimi situation ambayo imeshawahi kunikatisha tamaa nikasema kama mziki niache, nakumbuka ilikuwa ni issue za wazazi. Nakumbuka kuna siku mzee alinitumia ujumbe mrefu sana. Unajua ile kuna ujumbe unatumwa unaweka delete more. Unajua ile. Alinitumia ujumbe mrefu sana na hiyo ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nimetoa taarifa ambayo nakumbuka kipindi tunaanza movements, mambo yalikuwa mengi sana afu nilikuwa nasoma university at the same time, unajua. Na kozi nilikuwa nasoma ilikuwa inanibidi niwe na muda mwingi sana chuo, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ilinibidi nisitishe kwanza ili kuweza kustrengthen kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa sababu nimekutana na opportunity, unajua. Kwa hiyo ilibidi nimwambie mzee bana 1 2 3. Kaenda naye kabisa kukaa naye hivyo 1 2 3. Okay, fresh fresh. Lakini baadaye kuja kunitumia ujumbe ambao ulikuwa nafikiria sasa mbona mpaka mzee sikuwahi kuona mzee anatuma anaongea vile, yani unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kiliniumiza akili like kama wiki.
Okay.
Lakini baadaye nifanyaje sasa kweli mzee ndo hivi au ninafanyaje niache au kakaa nikapata pata ushauri, baadaye nikaja nikaongea naye mwenyewe akanipa zile baraka kwamba fresh, kama unaona it's cool fanya, lakini mimi pia nilimpromise kwamba nitakuja nimalize chuo na mambo mengine yatakuwa sawa, lakini mpaka sasa hivi bado tu hayuko hana ile 100%, lakini anajua kabisa kwamba kitu yeye anajua anachokifanya, na mimi mwenyewe nimeshajiwekea moyoni mwangu kwamba kuna siku nitakuja kumfanya proud kwa sababu yeye anachotaka, unajua wazazi wanapenda sana mwanae asome, kwa sababu kuna ile kuulizwa huko bana, wewe vipi unajua zile.
Unawaza ile message. At least ana believe. Anafanya kazi gani?
Lakini sasa hivi anaelewa, na basi pia ndugu zangu pia wananiona, wanani congratulate, unajua kwamba it's cool, endelea, keep it up, unajua zile.
Okay.
Yeah, so,
Okay. Umenikumbusha babangu akikuandikia message ndefu anaweka na kifungu cha Biblia. Anapendaga ile na Biblia. Kamari sijui na nini sio vitu vizuri. Yo, that's yaani nikishaonaga mzee kanitumia hiyo naingia Instagram naangalia kwenye page yangu nimepost nini. WhatsApp niliweka nini? Kwani mimi nilifanya nini? So yo, parents can be hard sometimes, lakini at least ukiwaambia they understand.
yeah, sure.
So sex vipi ndugu yangu?
Mimi sana sana bana, whenever nilivyokuwa nafikiria kuhusu system, unajua jinsi gani unaondoka unaenda mjini kimziki.
Okay. Industry ambayo aliyeko juu yupo juu.
Yeah.
Aliyekuwepo juu yuko juu, na kama unataka kufika huko juu lazima na wewe kidogo upigike, uumie.
Aliyeko chini anabaki hapo hapo.
So kwa hiyo yes, kulikuwa kuna tumeishia sana mambo ya distribution, tumehangaika sana na gani kutafuta vi app huko vya kudistribute.
Oh.
Unajua, lakini sasa ndio hivyo, lakini yani utadistribute ndio ngoma itakuwepo kwenye platform, lakini inafikaje?
Up za bure.
Inafikaje duniani? Unajua kile kitu.